Huwa hana matukio ya ugomvi na mtu, wala sio kusema kwamba alikuwa anadaiwa na mtu. Na mara mwisho kuonana na yeye ilikuwa ni asubuhi tunavyoagana, yeye anaelekea kazini na mimi naelekea kazini. Aliniambia tu kazi njema kipenzi, nikamwambia sawa, kazi njema nawe pia.
Kijana aliyefahamika kwa jina la John Gerald mwenye umri wa miaka 30, mfanyabiashara ndogondogo almaarufu Machinga, amekutwa amefariki dunia kwa kupigwa na kitu kizito kichwani kwake na kupelekea umauti wake. Mke wa marehemu Naomi Masima, ambaye ameieleza Mwananchi Digital kuwa walionana takriban miezi mitatu iliyopita, yeye anatueleza namna tukio hilo lilivyotokea.
Naitwa Naomi Masima. Yeye huwa hana matukio ya ugomvi na mtu, wala sio kusema kwamba alikuwa anadaiwa na mtu. Na mara mwisho kuonana na yeye ilikuwa ni asubuhi tunavyoagana, yeye anaelekea kazini na mimi naelekea kazini. Baada ya kuagana, basi jioni mimi nilivyorudi nirudi mida ya saa 4:30. Nilivyofika nikakuta nyumbani hayupo. Ila simu yangu haikuwa na dakika kwa muda huo. Nikaa naendelea kusubiri. Nikasubiri, baadaye nikaona tu nijiunge kwa sababu nilikuwa nina fedha kwenye Airtel Money. Nikajiunga, kumpigia akapokea. Nikamwambia habari, salama, umeshindaje? Salama. Nikamuuliza uko wapi? Moja kwa moja sikumwambia kuwa niko nyumbani. Uko wapi? Akaniambia niko nyumbani. Nikamwambia nyumba ya wapi? Akaniambia niko nyumbani. Kwani wewe uko wapi? Nikamwambia niko nyumbani, naomba urudi nyumbani. Akaniambia ngoja kwanza nitakupigia sasa hivi. Akakata simu. Alivyokata simu, baada ya hapo nikaendelea kumpigia hapokei, nampigia hapokei. Natuma meseji hazijibiwi. Ndo nikampigia wifi. Kumpigia wifi nikamuelekeza ya kuwa John nampigia simu, nimemuuliza kuwa uko wapi, maana nyumbani sijamkuta. Hajaniambia sehemu alipo, ila tu ameniambia kuwa atanipigia simu. Sasa hivi hapokei simu wala meseji hajibu. Labda ujaribu wewe simu yako atapokea. Akaniambia sawa. Kumpigia naye hapokei. Ana mdogo wake anaitwa Elia, nikamwambia basi jaribu kumtafuta Elia, labda atakuwa kwa Elia. Akaniambia Elia hapatikani. Nikamwambia basi sawa, tutaendelea kuwasiliana. Haya haya. Baada hapo mimi simu ikawa imeisha chaji, nikawa nimeiweka chaji. Nikakaa asubuhi nilivyoamka nikawasiliana tena na wifi. Wifi akaniambia mpaka sasa hivi hajarudi, nikamwambia ndio. Akaniambia basi ngoja kwanza tuendelee kuwasiliana, kwani shida ni nini? Je, mligombana? Nikamwambia hapana, tuliachana tu kwa amani, hata hatuna ugomvi wowote. Akaniambia sawa. Basi nikaanza kujiandaa kwa ajili ya kwenda tena kazini. Ninavyojiandaa hata bado sijamaliza nikaona namba ya wifi. Baada ya kupokea, sauti sio ya wifi. Akaniambia njoo hapa kwa wifi yako mara moja. Nikamwambia kuna nini? Akaniambia wewe njoo kwa haraka. Basi nikajiandaa, nikachukua pikipiki nikaja. Maana hatuishi karibu na maeneo haya, ni huko kunaitwa Muungano. Nilivyokuja hapa ndo nikapata hizo taarifa ya kuwa jana alivamiwa na amefariki dunia. Nikauliza yuko wapi? Akaniambia kuwa wamempeleka huko nani, wamemchukua polisi, kwa hiyo yuko mochwari.
Ndugu na mashuhuda wengine hawakusita kutusimulia kile walichokiona. Kwa hakika inasikitisha.
Naitwa Esther Frenki. Kwa nilichokiona kusema ukweli hakipendezi, ila mimi kusema kweli sijashuhudia hata sijasikia sauti yoyote. Niliamka asubuhi, nilikuwa naenda kuchota maji saa 11, nikaona mtu kalala pale chini. Mimi nikajua labda ni mlevi amelala amepumzika, ila alikuwa anajigeuza ila alfajiri, nikajua ni mlevi tu. Baada ya kukaa nachota maji namaliza, nikaona watu wanazidi kukaa pale wanaangalia. Kuangalia kumwangalia, kumbe mtu tayari kashakufa.
Jina naitwa Joshua Matias Njimaita. Huyu kijana aliyefariki alikuwa shemeji yangu, nimeweza kuishi nayo miaka 4. Baada ya hapo akaondoka hapa kwangu, akatafuta chumba akapanga. Baada ya kupanga ndo akapata mke, wakawa wanaishi naye. Juzi nilienda naye kijijini huko nilikuwa naye, Sababu kuna kijana wangu ambaye ni mwanangu nimempeleka kijijini huko, nilienda kumtahiri. Sasa tulienda naye huyo kijana, huyo shemeji yangu tulienda naye hadi huko kijijini kwetu huko. Tulienda kupanga kuhusu kumuogesha mwanangu. Kwa hiyo shemeji yangu nilienda naye hadi kule. Baada ya kwenda kule tukawa tumepanga kwamba Jumapili ya kesho kutwa ndo tunamuogesha mtoto wangu. Kwa hiyo na yeye tulikuwa naye, tulipanga naye vizuri, na yeye kama mjomba alisema yeye atachangia kununua nyama kwa ajili ya mjomba wake kumuogesha. Baada ya hapo, mara ya mwisho kuonana naye ilikuwa juzi siku ya Jumatatu
Ambayo mlisemezana nini?
Sabasaba ambapo tunafanya kazi wote. Taarifa za kifo jana usiku, mimi nikiwa niko ndani na mke wangu, mke wa marehemu akapiga simu usiku akasema nimerudi nyumbani, mume wangu hayupo. Baada ya kumpa taarifa mke wangu, ndo mke wangu naye akasema ngoja na mimi nijaribu kufanyaje kumtafuta. Baada ya kumtafuta simu ikawa inaita haipokelewi, inaita haipokelewi. Mimi hapa nikasema labda kwa sababu huyu shemeji yangu mara nyingi huwaga anaendaga minadani, anapeleka biashara minadani, labda atakuwa kachelewa. Baada hapo mimi nikaendelea kulala. Asubuhi naamka ndo nakuta meseji, kuna mjomba mmoja akanipigia simu asubuhi akasema, bwana Joshua, njoo hapa, nani karibu na kwa Mlasi hapa kuna tukio. Akasema tukio gani? Akasema wewe njoo tu mara moja. Ndio nikaamka nikatoka zangu hapa nyumbani nikaenda hadi pale karibu na kwa Mlasi hapo. Kufika pale wakasema huyu kijana unamjua? Nikamwambia yeye namjua shemeji yangu. Basi tumemkuta tu hapa kadondoka, amepigwa na watu. Mkuta washampeleka kwenye gari kwenye defender hapo. Mimi nikamfahamu pale kwamba huyu ni shemeji yangu. Ikabidi tu ikawa haina namna, tukauchukua ule mwili tukaenda nao hadi polisi. Baada ya polisi tukapeleka mochwari.
Kwa mujibu wa taarifa ya kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma, Theopista Mallya, amesema chanzo cha mauaji kinaonesha ni ugomvi uliozuka katika klabu ya pombe ya kienyeji ambayo marehemu alikuwa na rafiki zake ambao hawakufahamika mara moja.
Kuna mtu anaitwa Gerard, anaitwa John Gerald, ana miaka 30. Huyu ni mfanyabiashara ya machinga katika soko la Sabasaba. Na kwa maelezo ya awali inasemekana kwamba pia huyu Gerard na wenzake walikuwa wanakunywa pombe za kienyeji kwenye kilabu moja, ukatokea ugomvi, wakagombana, mwenzake akampiga na kitu kizito kichwani. Kwa hiyo tunaendelea na uchunguzi kumpata mtu aliyehusika na kumfikisha kwenye vyombo vinavyohusika. Labda tu mtusaidie waandishi wa habari kwamba matukio mengi ya mauaji kwa mkoa wa Dodoma au kujeruhi yanatokana na ulevi. Tunapokea matukio mengi, lakini ukifuatilia chanzo unakuta ni ulevi, watu wamegombana, wamepigana, wameuana. Kwa hiyo mkiendelea kutusaidia kuelimisha, pamoja na kwamba na sisi tunaelimisha, wakiacha ulevi au wakipunguza ulevi, tuna uhakika kwamba matukio ya mauaji Dodoma kama sio kwisha basi yatapungua kwa kiwango kikubwa. Kama nilivyosema ni kwamba matukio mengi ya ukatili wa kujeruhi, kushambulia ambao pia anaweza yakapelekea mauaji. Kwa mfano, kuna hilo la huyo mtoto aliyenyongwa, ilikuwa ni ulevi. Kuna huyo ambaye jana amepigwa kichwani, ni ulevi. Lakini kule Kondoa kuna vijana wanao walikuwa bao wanakunywa, amemjeruhi mwenzake. Lakini hapa Nzuguni kuna baba mmoja naye alimpiga mke wake panga kichwani kwa sababu ya ulevi, huyo mama amelazwa. Kwa hiyo matukio kwa wiki mbili, matukio kama matano hivi yametokea ambayo yamesababishwa na ulevi.
Hizi ni taarifa za Mwananchi Digital kutoka Dodoma. Mimi ni Hamis Bakinasi.